Njoo nikufundishe jinsi ya kubeba maiti na kupeleka kwa mkuu wako Mzee Kiguru. Njoo. Unakwenda wapi?
Kwani unanifuatilia sana? Kama tatizo ile mwili alionituma ni mkuu wangu, sio mimi.
Alikutuma mkuu wako? Na nani alikutuma ukamuue yule kijana aliyeshuhudia tukio?
Naomba nisamehe sana, nipo chini ya miguu yako. Haya yote amesababisha mkuu wangu, sio mimi. Naomba unisamehe sana.
Siwezi kukusamehe kwa sababu mlimuua yule mtu ili mimi nisipate msaada. Najua kifo changu mimi ni furaha kwenu. Alafu muache tabia ya kutumia umbo la nyoka. Ninayetakiwa kutumia umbo la nyoka ni mimi peke yangu.
Usiniogope Mandinga, naomba unisaidie. Mfuate Nijo, mwambie kuwa nateseka, sina msaada mwingine zaidi yake. Nakuomba nisaidie sana Mandinga, leo kwangu, kesho kwako. Nenda tafadhali.
Hey, why you running? Kwa nini unakimbia kimbia?
Mkuu, muda ule tulikutana pale, nikakukabidhi ule mwili, kisha mimi nikaondoka. Nilipofika mbele nilikutana na yule binti na akanitisa sana, ndio huo unaoniona.
We kokolo chini ni we. We bwege, umekutana na mimi saa ngapi na muda gani? Wakati muda wote mimi nipo hapa.
Mkuu, wewe tulikutana kabisa na wewe na nikakukabidhi ule mwili na ukaniambia nije nyumbani nikuletee ungo pamoja na kisu.
Na nashangaa si ulipita njia gani hadi nimekukuta huko kwako.
Acha ujinga. We mwana we, we mwana we. Sikia nikwambie, hapo kuna kamchezo umechezewa. Sasa ongoza njia unipeleke uliko mwili. Ongoza maguru.
Sawa, twende.
Samahani kidogo. Habari za sasa hivi?
Salama kwema?
Wema.
Ndio.
Mimi kidogo ni mgeni kwenye mazingira haya. Kuna mji naulizia kwa mtaalamu. Kuna mtaalamu mmoja nimeambiwa nikifika hapa atamaliza shida zangu kabisa, lakini tangia nimefika hapa naona kidogo napotea potea njia. Unaweza ukanielekeza kwake ni wapi?
Mtaalamu yupi?
Yule jina limenitoka kidogo, lakini ni mtaalamu mashuhuri sana katika kijiji hiki. Nimetoka mbali kidogo, yaani kila mtu anamfahamu. Sijui unaweza ukamkumbuka.
Sasa nyosha hapa, kata mkono wa kushoto. Ukishakata mkono wa kushoto, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo penyewe.
Kwa hiyo nikinyosha moja kwa moja nyumba ya kwanza kushoto, eh? Ya pili, ya tatu kwake.
Kushoto. Ndio, ndio.
Basi nashukuru sana.
Haya.
Shukrani. Mtaalamu, ndo kama nilivyokuambia, kutokana na tamaa zangu za kimaisha nimejikuta naingia kwenye matatizo makubwa sana baada ya kuidhulumu nafsi ya mtoto. Nafsi inanitesa sana, inanisumbua sana mtaalamu, inanikosesha amani. Nimekuja kwako kwa gharama yeyote ile, na kuomba unisaidie uiondoe nafsi katika dunia tunayoishi ili niwe huru. Nakuomba sana mganga, nakuomba sana mtaalamu, niko chini ya miguu yako.
Unashangaa nini? Kama unataka niue ile nafsi ya yule mtoto, nirudishie uhai wangu kwanza mimi.
Mambo ya kazi gani? Yaani mwanangu unanichomesha mimi kweli mwanangu? Wewe huwezi ukanieleza vitu, huwezi ukanieleza chochote nikakuelewa. Yaani umejua kabisa hii sehemu ni hatari, umeamua kunichomesha ili mradi tu mimi nikaangamie, nikapata shida kweli.
Hamna chochote cha kukusikiliza wewe. Haisee, kweli nimeamini yani rafiki yako ndo adui yako. Yaani ulichonifanyia leo. Yaani siwezi kwa
Unaogopa nini?